Hii ni Digi Fursa, tunakwambia kila video ina fursa mpya kwa ajili yako. Leo kupitia video hii nitaenda kuonesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia blog ama kupitia tovuti yako njia rahisi zaidi. Tutajikita zaidi kwenye blogspot.com. Huenda ulikuwa ukijiuliza jinsi gani ambavyo unaweza kuanza kutengeneza pesa. Basi jibu lako lipo katika video hii. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali na kuomba subscribe na ikiwezekana share video hii kwa watu wengine uwapendao ili nao waweze kufikiwa na ujumbe huu. Hatua ya kwanza, hakikisha kwamba tayari una blog yako ambayo tayari umeshaitengeneza. Mfano, leo nitaenda kutumia blog hii ya Simulizi za Nyambajo. Hebu fikiria kwamba tayari umeshatengeneza blog yako kama hii hapa. Alafu baada hapo natamani walau kuweza kupata kipato kupitia blog yako. Baada ya hapo hakikisha umeshajisajili kwenye Adsterra. Na ukishajisajili Adsterra, basi hakikisha kwamba unafuata hatua ambazo nitaenda kuelekeza hapa, jinsi ya kuverify account na jinsi ya kuweka matangazo yenye kulipa zaidi. Mimi nishajisajili tayari kwenye Adsterra account, nimesha sajili kupitia hii blog ya Nyambajo, Simulizi za Nyambajo. Na sasa kinachofuata ni kwenda kuhakikisha kwamba tunaweka matangazo katika blog hii ya Simulizi za Nyambajo. Hatua ya kwanza, hakikisha unaingia kwenye tovuti ama website ya Adsterra. Unaona kwamba naambia kwamba akaunti yangu haiko active, ni kwa sababu sijaitumia kwa muda mrefu, lakini kupitia akaunti hii nimeweza kutoa kama dola ngapi? Hebu angalia hapa, nimetoa kama dola 85 ama nimelipwa kama dola 85 mpaka sasa hivi. Sijaitumia kwa muda mrefu kwa sababu nilihama kutoka kwenye Adsterra nikaenda kutumia Monetag. Ni kwa sababu tu maalum ambazo niliamua kuzitumia. Sasa moja kwa moja nahitaji kukuelekeza hatua moja baada ya hatua nyingine ambacho takifanya kwa sababu nahitaji kuweka akaunti nyingine. Sasa kwa sababu hii akaunti si ya kwangu, naomba nitatumia akaunti nyingine kupata link ya kuweza kuverify ili sasa mambo yaweze kwenda vizuri. Nitatumia hii blog inaitwa Promove, alafu ambacho utakifanya utakuja hapa kwenye view blog, utabofya hapa view blog. Lengo letu ni kuweza kupata email blog address hii hapa, utakopi hapa. Kisha copy, tunaenda sasa kwenye website ya Adsterra and then tutaangalia kwenye upande wa kushoto huku kwenye dashboard, ina maana kwamba tunapata taarifa za kinachoendelea kwenye account yetu. Jambo la pili ambacho nakuja ukipata hapa kwenye statistic, ina maana unapata taarifa za kuhusiana na zile blog ambazo umeziweka, kama je, umeingiza kiasi gani kwa siku fulani. Smart Link ni njia mpya ya kutengeneza pesa kupitia Adsterra. Website ni sehemu ya kuweza kuadi website yako ambayo unahitaji kutumia kulipwa pesa ama kutengeneza pesa. Na kumbuka Adsterra wanakubali mpaka blogspot.com. Tena kuonyesha hatua moja baada ya hatua nyingine. Unahitaji kuwa na domain ile ya kununua. Referral program ni zile account ambazo umewarifaa watu waweze kujiunga kupitia account yako na wewe ukaanza kulipwa kupitia wao. Mfano, mimi nimeweza kupata dola kama 4 kupitia referral hii hapa, referral kama nimepata kama dola 4.5. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kuzingatia ni kuhusiana na hii hapa profile. Hapa kwenye profile ina maana taarifa zako. Payment information hapa ni njia zile za malipo, na payout hapo utapata sasa kama labda unasubiria kulipwa lini. Hawa Adsterra wanalipaga mara mbili kwa mwezi. Kwa unaweza ukaangalia bwana, labda ulilipwa lini na nini, vitu kama hivi hapo. So nimesema tunahitaji kwenda kuongeza nini, kuweka hiyo blog yetu kwenye website. Tutabofya hapa website and then tutakuja tunahitaji kuadd hiyo website. Utashuka hapa chini, utakuja hapa kuadd, una add hapa and then tunahitaji kuselect hiyo website inaitwaje, ni kama hivyo basi, na paste ile blog, ile link ya blog yetu and then tutachagua category. Hapa tunachagua, usipendelee hii, nenda tu andika hata labda let's say social, andika tu social and then unataka matangazo ya watu wakubwa au utaki? Kama utaki achana nayo, unaona. Lakini kama unataka basi unaweza ukafanya nini, unaweza ukaweka. Kumbuka bwana, unahitaji nayo matangazo ya watu wakubwa, yale ya mahusiano na nini. And then baada hapo ungehitaji kwanza hizi hapa chini format ambazo unaweza ukazitumia, lakini kwenye hizi format ambazo unaweza ukazitumia kwa mara ya kwanza unaweza ukaselect moja tu, ukaselect social bar, unaona, and then uka press add, unaona, Wanasema we are review, wana review hii nini hii website yangu hiyo blog, and then ambacho nakifanya wewe unasubiria, wamesema ndani ya dakika ngapi hizo, tatu ngapi hizo, watakuwa wame review, alafu wakupatie nini, wakupatie jibu. Blog yetu yenyewe ni hii hapa ambayo tunaonekana iko pending, ina maana kwamba ndani ya dakika kadhaa watakupatia jibu kama wamekubali ama la. Sasa wakishakubali, ambacho tutakifanya tutaenda sasa moja kwa moja kwenye blog yako. Sasa kaa ukijua kwamba vitu vya kuzingatia kwenye unapotumia Adsterra ama unapotumia blog yako, hakikisha unachagua format au unachagua njia nzuri ambayo itakupatia urahisi wewe kuweza kulipwa pesa. Hapa tunazungumzia kwamba mfano tukaangalia information za kulipwa, okay. Tuangalie njia za malipo wakati tunasubiria, tutaenda hapo kwenye payout information wakati tunasubiria waweze ku review. Sasa hapo utakuja uchague njia za malipo. Kuna njia kama hiyo Pexam, Wire, Tether, TRC na njia nyinginezo ikiwemo njia ya Webman na kadhalika. Hizo ndio njia ambazo mimi nimekuwa nikilipa kupitia Webman, ndio hiyo ambayo niliweza ku connect kupitia hii akaunti ya Adsterra. Hivyo basi unaweza kuchagua kutokana na minimum ambayo wewe unaweza kupokea pesa kwa haraka. Mfano unaweza kutengeneza $2 kwa wiki. Ina maana kwamba unaweza ukaamua kuchagua njia ambayo ina kiwango kidogo cha kulipwa pesa. Lakini pia akaunti hii ili kusiwe na changamoto, kuna wakati wanakuhitaji let's say kitambulisho chako chochote kile, kiwe cha mpiga kura ama kitambulisho cha taifa. So kama atahitaji hizo document basi utakuja upload kama ambavyo unakuja upload hapa hizo document zako, na kama mimi ambavyo nisha upload na tayari, ina maana kwamba ilishakuwa verified. Ama unaweza ukaamua kuja kuchagua njia za malipo hapa kwamba bwana ungetamani kuweza kulipwa kwa njia zipi. Na maana tunarudi pale pale kuna njia hizo, lakini pia unaweza uka request njia yote ile ambayo ungetamani wewe kulipwa, japo mara nyingi wao wana njia kama hizo Webman na kadhalika. Sasa tuende tukaangalia website yetu, sijajua kama itakuwa tayari iko approved or not. Okay, naona account yetu iko tayari approved hii hapa. Unaona hii hapa ambayo ina unit number 1, hii Piki Pro Move hii hapa tayari iko active. So nini ambacho nakifanya kwenye social bar hii hapa, unakuja hapa kwenye sehemu imeandikwa get code. Unaona, unabofya hapa get code. Alafu then unakuja unachukua hii hapa, una copy hapa, una copy hivi. And then ametuambia twende tukaweke wapi hii kodi. Wametuambia twende tukaweke wapi kwenye tag ya board. Unaona kwenye board alafu kwenye tag. So tunaenda sasa kwenye blog yetu moja kwa moja, tunahitaji kwenda kupaste hiyo code. Utaenda hapa kwenye sehemu ya theme, utabofya hapa sehemu ya theme and then utakuja hapa kwenye customize and then unakuja edit hapa, edit hapa. Ukija kwenye edit hapa, ambacho nakifanya moja kwa moja usipate shida, njoo huku pembeni huku upande wa kulia, shuka moja kwa moja mpaka mwisho, alafu njoo uone hapa ambapo imeandikwa nini, body hii hapa, hii hapa kwenye body hii, hii hapa body. Njoo hapa kwenye aka mshale kalikoandikwa blog default au kwenye hapa body kwa juu yake, na maana shusha hii hapa chini hivi, and then paste code hapa katikati. Ukipaste njoo save. Ukisave account ina maana kwamba itakuwa active. So baada ya muda ita reflect baada ya dakika kadhaa kuweza kuonesha kwamba hiyo account inafanya kazi, yani matangazo yataanza kuonekana baada ya muda fulani. Haiwezi kuonekana ndani ya sekunde chache, itategemeana na speed ya active yao. Inaweza kaonekana labda baada ya dakika 5 au dakika ngapi. Kwa baadaye tukija kurefresh hapa utaona kwamba matangazo yetu hiyo social bar inaweza ikaanza kufanya nini, kuonekana. Na pia inategemeana pia na kompyuta yako. Wakati mwingine kompyuta unaweza kuta labda umeweka nini matangazo. Okay, mimi tayari nimesha allow kwamba bwana matangazo yafanye nini yaonekane. Kwa najua ndani ya dakika 5 matangazo yataanza kufanya nini kuonekana. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaamua kuhakikisha kwamba unatumia blog yako kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kwa kuweka matangazo ya Adsterra.